Salamno the Abebe Bikila Stadium. Hapa ni katika uwanja wa Abebe Bikila nchini Ethiopia, ambapo leo hii tunakwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Young Africans akikaribishwa hapa katika dimba hili la Abebe Bikila dhidi ya CBE ya hapa Ethiopia. Ni mchezo mwingine ambao Young Africans wanakwenda kuitafuta tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mara baada ya kumaliza kibarua kizito dhidi ya Vital'O kule nyumbani nchini Tanzania. Safari hii ni Ethiopia. Mchezo wa mkondo wa kwanza ukianzia hapa na mchezo wa pili utapigwa Dar es Salaam. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba Young Africans waliomba mchezo wao wa pili uchezewe kule visiwani Zanzibar, lakini kabla ya kufika huko, leo hii wanaitupa karata yao ya kwanza hapa Ethiopia. Mchezo mwingine ambao unawakutanisha mabingwa wa ligi mbili tofauti, bingwa kutoka Tanzania Young Africans, lakini bingwa wa ligi kutoka hapa nchini Ethiopia. Ni mchezo ambao unawakutanisha timu mbili tofauti, mchezo ambao una taswira mbili tofauti, kila mmoja akiwa na hamu na matamanio ya kwenda katika hatua ya makundi. Rekodi za Young Africans ni nzuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Msimu uliopita wakitoka kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika wakitolewa na Mamelodi Sundowns ya pale nchini South Africa. Lakini kwa upande wa Young Africans hao hao waliwahi kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wanakutana na CBE ambao wao wapo vizuri kiuchumi kutokea hapa Ethiopia. Mchezo ambao Watanzania na mashabiki wa Young Africans usubiri kwa hamu. Nikufahamishe tu Ayoma Media tuko hapa Ethiopia kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huo. Nafikiri tayari umeshatazama vitu vingi kupitia Ayoma Media kuanzia jana, lakini pia leo hii ndio siku ya mchezo wenyewe. Karibu ushuhudie mandhari na mazingira ya uwanja huu yanavyoonekana kwa sasa, ikiwa bado muda wa mchezo. Na hivi sasa ni majira ya asubuhi na uwanja unaonekana vizuri kabisa. Tunasubiri muda wa saa 9 kamili za mchana kwa saa za hapa Ethiopia, lakini pia kwa saa za kule Tanzania kwenda kushuhudia mchezo huo. Upo nami Zaina Muhammad, endelea kuitazama Ayoma Media.